Raia kutokea katika taifa la Equatorial Guinea mwenye umri wa miaka 54 ambaye ni baba wa familia ya watoto sita amekamatwa kwa kosa la kujirekodi akiwa anafanya mapenzi na wanawake takriban 400, na kwa majina yake kamili anajulikana kama Baltasar Ebang Engonga ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha la taifa la Equatorial Guinea. Sasa taarifa zimeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinamuonesha huyu mkurugenzi akiwa anafanya mapenzi na wanawake mbalimbali takribani 400, na wanawake hao unaambiwa wengine ni wake za watu, akiwemo mke wa kaka yake, binamu yake, dada wa rais wa nchi hiyo, mke wa mkuu wa ulinzi wa nchi hiyo, mke wa mwanasheria mkuu wa nchi hiyo, mtoto wa mkuu wa jeshi la polisi wa nchi hiyo, mke wa mchungaji wake, marafiki 15 wa mdogo wake wa kike, mke wa mjomba wake ambaye alikuwa ni mjamzito. Huyu jamaa ameweza kuvunja rekodi kwa kuweza kutembea na wanawake takriban 400 na kujirekodi video ambazo video hizo kwa sasa hivi zimeweza kuvuja kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo ukurasa wa WhatsApp, na uongozi mzima wa Equatorial Guinea umeweza kuingilia swala hili kati, kwani ni video nyingi sana. Ukifikiria wanawake 400 wameweza kurekodiwa na jamaa mmoja na vimepostiwa kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo ukurasa wa WhatsApp. Sasa makamu wa rais wa Equatorial Guinea Teodoro Obiang amesema serikali itawatimua kazi maafisa na watumishi wote wa umma ambao ni miongoni mwa wanawake 400 waliorekodiwa wakifanya mapenzi na mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha ANIF. Sasa makamu wa rais ameweza kusema kwa uchungu, ni aibu na serikali haitavumilia aibu hii tena, kwani tutasimamia kamera za ulinzi katika ofisi zote za umma ikiwa ni hatua ya kuhakikisha utekelezaji wa sheria na kudhibiti mienendo isiyo na maadili na ya kinyume cha sheria. Huyu jamaa tayari kwa sasa hivi ameweza kukamatwa na ni wanawake wengi sana ambao wametembea nao. Wanawake 400 sio wanawake wachache kutembea nao kwa mara moja. Yani amekuwa kila mwanamke ambaye anatembea naye basi huwa anamrekodi ka video. Sasa video hizo zimeweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukifikiria wanawake 400 video zao zimevuja, basi ni nchi imeweza kuchafuka na hizo video zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini nimependa uongozi mzima wa Equatorial Guinea umeweza kudhibiti kwa haraka sana swala hilo, kwani tayari wameshawasiliana na uongozi mzima wa katika ukurasa wa WhatsApp, na WhatsApp wameweza kufungia WhatsApp zote katika taifa hilo la Guinea. Lakini pia wameweza tayari kuwasiliana na vile vitengo vyote vya ukurasa wa kijamii kwamba waweze kuzuia hizo video zisiendelee kusambaa zaidi, kwani hali itaendelea kuwa mbaya katika taifa hilo. Huyu jamaa ameweza kuvunja rekodi ya dunia, kwani hakuna mwanaume ambaye ameweza kufikisha wanawake wote hao katika kufanya nao mapenzi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya channel hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.